Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na leo hii niko na TARIQ SIMBA ambaye alikuwa ni mchezaji wa Geita Gold, lakini amecheza vilabu kadhaa hapa Tanzania, Polisi Tanzania, amecheza hapo Biashara United pia. Tuko naye hapa leo tupate kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na soka, hususan yeye kwenye career yake ya mpira, tuambie sasa hivi malengo yake ni nini, lakini pia kwa nyakati ambazo amecheza ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League ameona nini, amejifunza nini, lakini soka letu linakwenda vipi? Tutakuwa hapa na TARIQ SIMBA tuzungumze hayo yote, atuambie kinaga ubaga, na mtazamaji bila shaka utafurahi. Kama nilivyokuambia, mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba ambaye anahakikisha tunakwenda sako kwa bako, tunakwenda vizuri. TARIQ,
Naam.
mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hii kazi kama imekuwa ngumu sana leo.
Amna, ni changamoto tu, siku mbaya kazini na kuwepo.
Siku mbaya kazini inakuwepo, na mimi sitaki hii siku leo iwe siku yangu mbaya kazini.
Yeah. Inshallah Mungu atafanya wepesi.
TARIQ, kwanza karibu sana ofisi za Rick Media.
Asante sana, nafurahi pia kufika eneo hili.
Umefurahi eh?
Yeah.
Karibu sana.
Shukran sana.
Hapa kila kitu kinapatikana.
Alhamdulillah, nimeona kila kitu kipo.
Maboksi ya zawadi kule yanaandaliwa kwa sababu najua yamefunguliwa jana, lakini la kwako liko hapo, tutalifungua.
Alhamdulillah, jambo jema hilo kwa sababu hiyo kupata zawadi sio kitu kidogo hicho. Kwa hiyo alhamdulillah, ikifunguliwa pia nitashukuru.
Huyu ambaye umemsikia hapa ni TARIQ Abdallah Simba ambaye alikuwa mchezaji wa Geita Gold. Mkataba wake umeisha hivi karibuni, na kwa taarifa nilizonazo ni mchezaji huru. Yeye mwenyewe atatuambia, atalithibitisha hilo kama sasa hivi ni free agent na malengo yake yeye kama mchezaji iko vipi na kuna ofa yoyote ambayo ameipokea. Na kukumbusha tena, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Nyuma ya kamera yuko Nyuma Koba. Twende sambamba tukamsikie TARIQ Abdallah Simba, tuzungumze naye atuambie mambo yako vipi. TARIQ bwana, kwanza hongera kwa kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamecheza ligi kuu ya Tanzania kwa misimu mingi hivi karibuni na kuwa wachezaji ambao ni tegemezi kwenye kila kikosi ambacho anapita.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa hilo.
Siri ya kuwa kwenye ubora kwenye kikosi cha Geita, kwenye kikosi cha Polisi Tanzania, kikosi cha Biashara United, hizi ni timu ambazo umezichezea hivi karibuni. Siri ya kuwa kwenye ubora, kuna watu wanapotea kwenye game ujue, kuna watu wanaweza kutaja alikuwepo huyu ameshapotea kwenye game msimu mmoja tu, msimu wa pili hujui alikuwa wapi. Siri kama mchezaji, siri ni nini?
Jambo kubwa ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Ujue sisi tunapanga lakini yeye ndo anaamua. Kwa hiyo hakuna ambaye anapenda kupotea kwenye system. Lakini inatokea maamuzi ya Mungu mwenyewe kaamua. Huyu sasa apumzike, sasa zamu ya huyu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi namshukuru na nawashukuru wale walimu, teammates wote ambao nimefanya nao kazi. Ni watu ambao walikuwa wakinisupport kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana niliweza kubaki kwenye ubora ule ule na kuendelea kupambana kwenye ligi kuu.
Moja ya vitu ambavyo tutazungumza hapa, tupo kwenye kipindi cha usajili na taarifa nilizo nazo, wewe ni mchezaji huru. Kwanza tuthibitishe hili, mkataba wako na Geita umefika ukingoni?
Mimi na Geita tulikaa mezani tukakubaliana. Kwa hiyo mimi ni mchezaji huru, walinipa barua nikaweza kuondoka. Kwa hiyo mimi ni free agent. Kwa hiyo wao wako safe na mimi niko safe.
Kwa sasa hivi kama kuna ofa tunaisikiliza.
Yeah, mimi ni mchezaji, siwezi kukataa hiyo.
Kwa hiyo ofa zije tu mezani,
Zije tu, siwezi kuzipinga baba.
kwa sababu ndo kazi.
Ndo kazini kwetu.
Maisha ya soka kwenye hivi vilabu ambavyo umevichezea, Geita Gold, Polisi Tanzania, Biashara United, nini ambacho umejifunza kwenye mpira wetu wa Tanzania ukizingatia kwenye hivi vilabu ambavyo umevichezea?
Maisha yako tofauti kwenye vilabu vyote ambavyo nimecheza. Sio Geita, sio Polisi, sio Biashara, wala sio Majimaji. Ni maisha tofauti na kila timu ina mpangilio wake au mfumo wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nimejifunza, vitu vizuri vipo ambavyo niliamua kuondoka navyo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Yaani kwenye kila safari changamoto lazima ziwepo. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, tumekubaliana nazo, tukapambana nazo, tunaendelea kupambana. Kwa sababu changamoto zipo na huwezi kuziepuka, lazima upambane nazo.
Watu wengi wamekuwa kukiwa na mawazo mtambuka kuhusiana na kucheza mpira na ishu ya maslahi, hasa zaidi ukiwa ni mchezaji mzao. Wanaamini wachezaji wazawa ni kama wazingatiwi kwenye mambo ya maslahi, na ukizingatia Wewe kwanza ni mchezaji mzawa, alafu umecheza hizi timu za kati kama ambavyo umezungumza. Uhalisia wa maisha kwenu nyinyi, kuna watu ambao wanafikiri wachezaji wazawa wanapitia maisha magumu, yani ile ado ado sana nini. Wewe ni mmoja wa wachezaji, uhalisia wa maisha ni kweli kama ambavyo wanafikiria watu?
Inawezekana kwa sababu kwanza tulitakiwa tuwape priority wachezaji wetu. Ujue asilimia kubwa ya sisi wachezaji wa Kitanzania tunatokea kwenye maisha magumu. Nikizungumzia maisha magumu simaanishi labda sijui kula nyumbani au kufanya nini. Hapana, sisi ukiangalia asilimia kubwa ambao tunacheza ligi hatujawahi kupita kwenye academies, lakini ni talent na ile work hard ndio inatufikisha eneo hilo. Sasa tulipaswa kuendelea kusapotiwa kama ambavyo saa hizi tukiona ili shirikisho la mpira la kwetu TFF linapambana kujaribu kuwa na academies, kujaribu kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza abroad ili kuja kulisaidia taifa baadaye. Kwa hiyo naamini kama sisi tukiamua tuwathamini wachezaji wetu, kwa sababu mtu yani hajapitia zile stages za football huko chini, lakini unakuja unamuona anapambana, yuko national team, ni very gifted ujue kwenye nchi, kwa sababu sisi hatuna hizi academies nyingi za kutosha. Tunaangalia watu wana hustle tu mtaani, viwanja vibovu, lakini kesho alhamdulillah, kesho yake unamuona mtu anapambana anacheza Premier League. Sio jambo dogo. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa tuendelee kuwa support wazawa kama ambavyo wanafanya wenzetu South Africa. South Africa huwezi kwenda kucheza pale ligi kirahisi. Yaani lazima uwe una kitu cha ziada umewazidi wale wa South. Kwa sababu wenyewe wameamua kuwa promote wachezaji wao, wameamua kuipromote ligi yao. Ndio maana inakuwa ligi bora na wanakuwa na timu strong ambayo inaweza kufanya maamuzi sehemu yoyote. Kwa hiyo na sisi naamini kama Watanzania au shirikisho likiamua kuwapa nguvu wazawa, tutafika nchi ya ahadi.
Unahisi kwa namna moja au namna nyingine hawapewi nguvu kama vile ambavyo inatakiwa?
Of course kumsupport mtu sio lazima umpe hela au umpe nini, lakini kumsupport ni vile unaweza kumsababisha afike sehemu fulani. Ukiangalia asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania hatujapita kwenye hizo academies, lakini tunacheza Premier League. Sasa vipi tungepita kwenye hizo academies? Saizi tungekuwa wapi? Sawa, sisi hatujapita. Basi tuwapromote hao ambao wako chini ili waweze kufika katika yale malengo ambayo wao wameyapanga. Lakini saizi unaweza kukuta kupata nafasi ya hizo academies zenyewe ni tatizo. Na nchi ni yetu. Viwanja vyetu vingi sio rafiki. Japokuwa tukiangalia saizi tunaanza kuona shirikisho linapambana viwanja vyetu viwepo. Kwa hiyo tunaamini kama wataendeleza na kuongeza juhudi kidogo, tutafika sehemu nzuri na tutakuwa na timu imara ya taifa.
Kabla ya kwenda Geita Gold ulikuwa kwenye kikosi cha Polisi Tanzania ambao walishuka daraja. Wakati timu inashuka daraja, mkataba wako ulikuwa umefika mwisho au ulikuwa bado una mkataba?
Nilikuwa nimemaliza mkataba.
Kwa Zaga ilikuta kipindi ambacho ushamaliza.
Nilikuwa nishamaliza mkataba.
Timu ingeshuka wakati una mkataba ungebaki pale?
Ni makubaliano tu. Hayo ni makubaliano kwa sababu ukisoma mkataba kuna mahali ambapo inakwambia kama timu itashuka daraja, tunaweza tukakaa chini tukakubaliana nini kiwepo, kama utabaki kwenye timu au utaondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini ningekaa nao chini tungezungumza, lolote lingeweza kutokea.
Baada ya Polisi kushuka daraja kulikuwa na taarifa nyingi sana za kukuhusisha na kikosi cha JKT Tanzania ambao nao walikuwa wamepanda daraja. Lakini watu tukashangaa umeibukia Geita Gold. Hizi taarifa ambazo tulikuwa tunaziona zinazunguka kuhusishwa na kikosi cha JKT Tanzania kabla ya kwenda Geita, walijaribu kukufuata, kukuapproach, kuhitaji huduma yako?
Unajue ndio maana nimesema sisi tunapanga lakini Mungu anaamua. Mimi naamini hamna asiyetamani kwenda Simba, Yanga, Azam, lakini ni Mungu ndo anaamua utaenda kwa wakati huu au hutoenda. Kwa hiyo swala la JKT au vilabu vingine ambavyo vilikuwa vikizungumzwa kuhusiana na mimi vilikuwepo, lakini Mungu ndo alipenda TARIQ nenda huku, ndio maana nikaenda kule. Lakini tuliongea. Kwa hiyo Mungu alivyoamua kunionyesha huku, nikaamua kwenda huku ambako alinionyesha.
Vipi sasa hivi mkataba wako na Geita Gold unaniambia umefika ukomo, tayari tumeshaanza kupokea ofa mezani?
Alhamdulillah tumepata. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Ndani ya wiki mbili hizi nitakuwa nishaamua wapi naenda.
Ofa zipo.
Alhamdulillah zipo.
Unaweza kupiga bubishi kidogo.
Hapana, mimi siwezi kulizungumzia hilo. Siwezi kulizungumzia. Tusubiri tu itakapofika tuta decide.
Wakati utazungumza.
Yeah, wakati wa Mungu ni wakati sahihi baba.
Lakini siwezi kusema tu bana, wamenicheki bana.
Kaka, utaizungumzia Manchester sasa hizi?
TARIQ SIMBA msimu wa 2020 2021 kama itakuwa sawa. Misimu miwili nyuma wakati uko Polisi Tanzania. Kwangu mimi naweza kusema moja ya msimu yako bora sana. Bora sana kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sijui kama utakubaliana na mimi.
Kwa sababu wewe ndio umesema, natakiwa nikubaliane na wewe.
Turudi kwako. Msimu gani kwako ambao unaukumbuka kwako wewe ulikuwa ni msimu bora sana?
Msimu bora sana ulikuwa ule ambao nilifanikiwa kuifikisha timu hatua, yani kwenda kucheza mashindano ya kimataifa Biashara United Mara. Naamini ndio ulikuwa msimu bora sana kwangu kwa sababu kwanza nilikuwa nimetoka kukutana na changamoto, alafu nikaisaidia timu ikapata nafasi ya 4, inaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Yani ni kitu ambacho kilikuwa proud sana kwangu kwa sababu niliifikisha timu sehemu salama na ikaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Japokuwa kuna vitu vilitokea ambavyo havikuwa sawa kwangu, lakini sikuwa na namna, ikabidi niondoke kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Alhamdulillah, na nilipofika polisi, Mungu aliendelea kunisimamia. Nikawa na huu msimu bora ambao unauzungumzia, na unaweza kuwa msimu bora zaidi kwa sababu nakumbuka ni msimu ambao ulinifanya niishi maisha mengine ya kitofauti na zamani nilivyokuwepo.
Kwa hiyo inawezekana tukarudi kule ambako nilikusema mimi.
Ndio maana nimesema siwezi kukukatalia kwa sababu wewe ndio umesema.
Kwa huwezi ukanikatalia.
Siwezi kukukatalia.
Ndo msimu ambao uliitwa national team eh?
Yeah. Na
Na ule msimu nilipata bobishi fulani.
Alhamdulillah ndio msimu ambao nilienda national team ule.
Kuna watu walishatega jicho.
Yeah. Sisi ni wachezaji bwana, hizi ni kazi zetu, kwa hiyo watu of course wakikuona wanakuambia, watu wanafuata.
Mtu akikuona unang'aa.
Kwa hiyo tunaendelea kupambana.
Tariki, wewe kama mchezaji kwa sasa malengo yako hasa ni yepi?
Malengo yangu still ni kuendelea kucheza na nafikiria kwenda kucheza nje. Kwa hiyo naamini katika wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Utafika panapo majaliwa, naweza nikaenda hata hii dirisha dogo naweza nikaenda, kwa sababu kuna watu pia nilikuwa nikizungumza nao, kwa naendelea kusubiri, ila bado naamini nitaweza kwenda kucheza nje.
Wakati utazungumza.
Wakati tu ndo utazungumza.
Vipi ikitokea ukapata ofa kutoka hizi timu kubwa?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mchezaji, alafu mimi huwaga siogopagi sehemu. Ikitokea mwalimu akanihitaji, mimi siogopi hata awepo nani, naenda, kwa sababu kama mwalimu amekuhitaji ina maana ameona wewe una kitu potential ambacho yeye kinaweza kukumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naweza kwenda nikakionyesha na kikawa msaada kwenye timu. Kwa hiyo naamini hata leo ikitokea timu yoyote, mimi naweza kwenda kufanya kazi, kwa sababu tutashindana mazoezini, kila mtu atadeliver kile kitu alichonacho. Alafu mwalimu ndo ataamua sasa kama huyu it's better than huyu, au huyu anaweza kucheza au huyu hawezi kucheza. Mwalimu ndo anakuwaga final say.
Msimu huu ukiwa na kikosi cha Geita ili mzunguko huu wa kwanza mpaka sasa hivi tupo kwenye mapumziko, mechi ambazo umezicheza, mechi gani ilikuwa ngumu sana kwako
Mechi ambayo nimecheza, mechi ngumu ilikuwa na Mtibwa Manungu.
ambayo iliishaje?
Walitufunga 3-1.
Kwa kila ukijaribu hivi vitu vigumu.
Hapana, ile mechi sikumaliza kwa sababu niliumia almost kama dakika 40 hivi. Niliumia na ilipelekea nikapoteza fahamu, nimekuja kupata fahamu niko hospitali ya Manungu. Kwa hiyo alhamdulillah ni mechi ambayo huwaga naikumbuka sana na ni mechi ngumu mimi kuwahi kutokea kwangu.
Pole sana. Ligi ya Tanzania ina timu nyingi, kuanzia mtu ambaye yuko juu pale wa kwanza mpaka timu ambayo yuko chini. Naamini ukiachana na timu yako ambayo ulikuwa unaichezea Geita Gold unapata nafasi pia.
Ya kutazama hivi vilabu vingine Simba, Yanga, Azam, Prison. Wewe unacheza eneo la midfield, kiungo. Huo kuna mchezaji gani anakuvutia sana kwenye eneo la midfield? Achana na wewe mwenyewe kwa sababu role model wa kwanza ni wewe mwenyewe, mimi naamini hivyo. Yaani kwenye kazi yako yoyote role model wa kwanza ni wewe mwenyewe, lakini baadaye kuna watu ambao ukicheza you wish yani huyu anani nafurahi namna ambavyo anacheza, yani anazipokea mali, anazitawanya mali, anaweka kule, ni comfortable. Sio vibaya ku appreciate, eh?
Wako, yeah, I appreciate it. Mimi bwana, wapo kama wanne hivi.
Twende kazi.
Wa kwanza Mohamed Samata, kakake na Mbwana Samatta.
Ndio.
I really appreciate that guy. Ni kiungo ambaye nilikuwa natamani kuendelea kumuona akicheza ligi kuu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kaamua saizi anacheza zake ligi daraja ya kwanza, lakini ni mtu ambaye I appreciate him. Kiungo wa pili Salum Abubakar Sure Boy.
Babu Kaju.
Ile ni injini nyingine kabisa kwetu sisi. Yaani ile ni issue nyingine kabisa.
Wewe una enjoy ukimwona akiwa uwanjani.
Yeah, of course akiwa anafanya shughuli zake tangia hapo huwa na enjoy nikimwona akifanya shughuli zake. Midfield mwingine Awesu Awesu.
KMC.
Na enjoy sana pia. Ni mtu ambaye anafanya shughuli kweli, lakini hazungumzwi sana, hasemwi sana, ila ni modern midfield. Kwa hiyo waga na enjoy kumwangalia. Na midfield wa nne alikuwa Okoyo, lakini saizi amekuja Najim, yuko Tabora United, naye ni modern midfield. Kwa sababu ukiangalia shughuli ambayo anaifanya Najim ni wonderful. Yani nafikiria ni siku unakutana nao kwenye team, let's say zile timu zetu ambazo ligi ikishaga waga tunakutana tunacheza. And na just imagine siku ambayo yani unapata double pivot za juu mbili, anacheza Najim na Sure Boy. Yani sijui hiyo timu pinzani huko nini kitatokea, kwa sababu ni watu ambao I really appreciate them. Japokuwa Okoyo ni best midfield ambaye mimi nimewahi kufanya naye kazi na namu appreciate sana Okoyo. Bad luck aliumia, yuko majeruhi, namuombea tu apone arudi kazini. I really appreciate him, ni midfield kweli, modern midfield.
Mimi ni kama umeni surprise hivi, inawezekana hata mtazamaji atakuwa na amepata surprise. Unajua nilivyokuuliza swali, labda ningesikia namba 1 bwana Khalid Aucho, namba 2 Fabrice Luamba Ngoma, namba 3 James Akaminko, namba 4 Faisal Sufi, Faisal Salum. Lakini umetaja wachezaji ambao kwanza ni wazawa, lakini kweli wanapiga kazi kweli kweli, lakini hawapo kinywani mwa watu, hawaimbi kama hivyo ambapo labda umeniachia surprise kwanza.
Yani of course ni ma midfield ambao ni modern midfielders, lakini hawazungumzi kweli na watu. Ila ukimkuta mtu ambaye amekaa seriously, anaangalia mpira, anajua yule pale ni mchezaji. Sijamzungumzia Aucho, sijamzungumzia Ngoma kwa sababu hawa ni professional players, tunaamini wamekuja kudeliver kitu kikubwa kwetu sisi. Lakini mimi kwangu mimi hawa wazawa ni the best. Yani the best, waga napenda kuangalia na waga natumia muda mwingi sometimes nakaa naangalia nini wanakifanya. Kwa hiyo I appreciate them. Sio kana kwamba hawa ma midfield wengine akina Aucho, Ngoma sijui si wa appreciate, no, na appreciate sana. Lakini napenda kuangalia hawa wanachokifanya mara nyingi.
Lakini si unaonaga hao akina Aucho wakiwa wanafanya kazi zao,
Yeah, ndio maana nimekuambia sijawapinga. Wao ni professional players, lakini mimi nimerudi kwa sisi wazawa. Ndio maana nimewapa hao credit zao. Lakini ukizungumzia habari ya watu wa nje huko, of course wapo. Lazima umzungumzie Aucho, huwezi kumwacha. Huwezi kumwacha.
anatumia mguu mmoja nao unaotumia wewe.
Hawa, wewe ndio umesema.
Sio mimi ni kwani hata mtazamaji ajui Tariki anatumia mguu wa kushoto, Aucho anatumia mguu wa kushoto.
Unaweza kuwa na uhakika, lakini mimi natumia mguu wa kulia pia.
Unatumia mguu wa kulia.
Mimi sijamkataa lakini. Yeah, of course natumia mguu wa kulia.
Aucho ni midfield na amekuja ametupa somo kubwa, tunaendelea kujifunza na kuappreciate kila ambacho anakifanya. Lakini mimi nilizungumzia wazawa ambao nilikuwa nikiwaona. Wapo wengi, lakini hawa wanne kiukweli nimevutiwa nao sana.
Mara ngapi umecheza uwanjani na Stefan Aziz? Yaani kuwa mpinzani wako awe Stefan.
Stefan nimecheza naye almost mara 4. Mara 6 inafika. Inafika mara 6.
Ni mchezaji wa aina gani akiwa uwanjani?
Mchezaji wa aina gani? Amna, ujue au professional wanakujaga kwa sababu ni matured players. Umeona eh? Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho wanatuzidi, lakini sometimes ukiangalia kuna watu ambao wanaweza kuwa wanalingana nao, ila kwa sababu sisi kutokana na maisha ambayo tumepitia au lifestyle ambayo tunaishi, tunaendelea kuonekana tuko down kila siku. Sasa hawa wanaokuja ni matured player. Ujue ukizungumzia professional player, usipomtaja Aucho, usipomtaja Chama, usipomtaja Azizi, usipomtaja saizi yuko Pacome, unakuwa yani watu wanahisi wewe hujawatendea haki. Lakini kuna watu ambao wanafanya wonders na hawasikiki. Wapo tu, tunawachukulia poa. Na kindly ya mchezaji wa namna hiyo ni Mzamiru. Tunamchukulia sana poa, lakini ni mtu ambaye anafanya shughuli, hazungumzi, miguu inafanya kazi, akimaliza anaondoka zake, lakini hatumzungumzi. Sisi tunasubiri tu pale, Chama bwana, Aucho bwana, fulani. Lakini angalia Yanga, Mudathiri anafanya kazi, akimaliza anaondoka zake, hatumzungumzi. Angalia Simba, yule bwana anafanya shughuli zake, anaondoka zake, hatumzungumzi. Sospeter Bajana anafanya shughuli zake, anaondoka, hatumzungumzi, hatumuimbi, yani tunawachukulia ni watu wa kawaida. Kwa hiyo mi binafsi I appreciate them. Yani sometimes nakaa naangaliaga hata marudio ya mechi yale, naona tuna sehemu tunaelekea, na ndio maana hata saizi ukiangalia hata timu yetu ya taifa imebadilika, imepiga step watu wakubwa, watu wanaenda, unaona kabisa ni tunaweza kuingia kwenye battle na Waarabu, tunafanya hivi kwa sababu tayari tushaanza kuwa na sisi matured.
Nakubali.
Kwa naamini baada ya miaka miwili mitatu hata wa professional wanaokuja watakuwa na jambo la kuja kulifanya, kwa sababu timu tutakuwa wengi tumepiga hatua kuelekea mbele.
Tariki, kabla tujaendelea, mimi nataka tuende kwenye challenge. Challenge ya kumtambua TARIQ SIMBA. Hii challenge wewe jibu lako ni ndio au hapana bila kujifikiria.
Sawa
Sawa, jibu lako ni ndio, hapana bila kujifikiria.
au hapana?
Uko sawa?
Sawa.
Uko sawa?
Sawa.
Tunataka tufahamu TARIQ SIMBA ni mtu wa aina gani? TARIQ SIMBA ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Anakaa da.
Hapana.
Kwao ni Songea.
Ndio.
Mtu wa mademu.
Hapana.
Hana hela.
Hapana.
Ana hela.
Kiasi. Ni hapana. Hapana. Hapana.
Tuendelee.
Tuendelee.
Tariki anapenda mpira.
Ndio.
Shabiki wa Man U.
Hapana.
Shabiki wa Man City.
Hapana.
Mtu wa mademu.
Hapana.
Mlevi.
Hapana.
Anacheza sana mpira.
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Okay, fine. Tariq, nataka uniambie wewe kwa mtazamo wako ligi yetu ya Tanzania. Kwa namna ambavyo umecheza, namna ambavyo inakwenda, kwanza unaionaje?
Ligi imebadilika. Of course ujio wa Azamu kuja kuleta hela kwenye ligi, kuipromote ligi saizi. Kila yani ligi imekuwa ligi ngumu saizi. Yani huwezi kumchukulia poa. Mtu anapata matokeo sehemu yoyote, anaonyesha upinzani sehemu yoyote. Kwa hiyo yani ligi yetu saizi imekuwa bora, tofauti na huko nyuma ilivyokuwepo. Kwa hiyo saizi ligi yetu imekuwa tough. Usipokuwa makini mtu anakuja anachukua point nyumbani kwako anaondoka. Kwa hiyo ligi yetu saizi imekuwa strong. Ndio maana watu wengi wanaizungumza, watu wengi wanapenda kuja kucheza Tanzania.
Tunaelekea ukingoni, Tariki. Ambacho nataka kusikia kutoka kwako ni matamanio yako wewe kama mchezaji, baada ya kucheza kwenye hivi vilabu vyote, baada ya kuona mpira wa Tanzania, unatamani siku moja nini kibadilike kwenye mpira wetu?
Kitu pekee ambacho mimi natamani kibadilike kwenye mpira wetu Kwanza shirikisho letu yani liwekeze sasa kwenye viwanja vya mipira, na kama nchi iamue viwanja vyetu vyote vya mipira, kama ni nyasi bandia ziwekwe nyasi bandia, kama ni zitabaki zile zile artificial zishughulikiwe ziwe na kiwango bora zaidi, kwa sababu kama Zanzibar wanaweza, sisi tunashindwaje Tanzania bara? Leo Zanzibar wanaenda wanafungua uwanja mzuri na wa kisasa. Ni somo kubwa kwetu sisi wa Tanzania bara. Viongozi wa shirikisho la mpira, serikali wajaribu na wenyewe kuinvest kwenye viwanja vyetu. Naamini ligi yetu itakuwa bora maradufu zaidi. Hata hii African tumepata ofa ya kuandaa African, lakini tutashirikiana sio na nchi za Afrika Mashariki. Kwa sababu naamini tungekuwa tuna viwanja bora, hata sisi pekee yetu tungeweza kuibeba na ingetufavor na kututambulisha zaidi nje. Kwa hiyo kiu yangu ni kuona viwanja vyetu, pitch zinabadilika, viwanja vinakuwa vya kisasa, kwa sababu nchi yetu sisi kijiografia imekaa vigumu sana. Kizingatia mtu na pamoja na transportation zetu haziko sawa. Unaweza kukuta mtu anacheza Kigoma anatakiwa akacheze Namungo. Kwa hiyo tukiwa na viwanja bora, tukiwa na usafiri, hizi klabu naamini tutapiga hatua. Kwa sababu swala la usafiri na lenyewe limekuwa eka eka. Usafiri kwenye basi masaa karibia 24 unaenda kucheza mechi. Unafika siku moja tu unafanya train kidogo, kesho mechi. Unatakiwa uondoke urudi ukacheze mechi sehemu nyingine. Kwa naamini kama serikali itawekeza kwenye viwanja na transportation ikarahisishiwa. Kwa mimi naamini mpira wetu utapiga hatua kubwa sana. Sababu tukiangalia ni kuna timu chache ambazo zinajiweza. Timu inaweza kucheza leo Kigoma, ikamaliza mechi ikasafiri na ndege, ikaenda kujiandaa kucheza mechi let's say Ruangwa. Lakini kuna klabu nyingine inacheza mechi Kigoma, wakimaliza mechi wachezaji hawajapumzika, wana fatiki ya mechi, anaingia kwenye fatiki ya basi. Unatoka Kigoma unaenda kucheza mechi Mbeya.
Hatari.
Ukifika huko, yani huko unga kupitiliza. Waswahili wanasema unga.
TARIQ, maisha ya mpira wa Tanzania na stori za uchawi zimekuwa sana kuanzia kwa wachezaji kwenye hizi timu ambazo nyinyi mnachezea. Sisi hatuna uhakika kwa sababu sisi hatupo huko, nyinyi ndio mnakuwa huko. Inasemekana kila kwenye mechi mnaenda kwa waganga, mnaenda kutengeneza mambo ikae vizuri, mkapate ushindi. Hivi ni wewe unacheza huko, hivi vitu vipo
Unajua kuna kitu kinaitwa belief. Kila mtu ana kitu chake ambacho anakiamini. Mimi naweza nikakwambia pipi kifua sio dawa, lakini wewe unaamini pipi kifua ni dawa. Hiyo ni belief yako wewe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kukuta anaamini kwenye ushirikina, yeye anafanya kwa sababu yeye ndo kaamini. Kama mimi sifanyi, ina maana mimi siamini kwenye hicho kitu. Kwa hiyo hivi vitu vinaweza vikawepo, vinaweza visiwepo, na kila mtu na belief yake. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna klabu zinafanya, unaweza kukuta kuna klabu hazifanyi, kwa sababu mwisho wa siku pitch ndo itaamua. Kama ulikuwa ufanye mazoezi unamtegemea mganga, sawa, tusubiri kwenye pitch mganga atafanya nini.
Kwenye socks mnawekaga vitu.
Inawezekana pia, mimi siwezi kukataa.
Na wewe si mchezaji, una hizo experience hujawahi kuziona? Yani hapo tunataka tushare experience yani. Wewe usizungumze kama mimi ambaye sipo huko kwenye mpira. Kwenye huko vilabu, kwa hiyo vitu havipo, havionekani.
Ndio maana nimetaka unielewe. Nimesema kuna klabu inaweza ikawa inafanya, kuna klabu haifanyi.
Vipi ambazo umewahi kupitia wewe?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Ndio maana nimesema ni believe. Ndio maana nimesema kuna klabu zinafanya, kuna klabu hazifanyi. Kwa hiyo siwezi kusema leo hii mimi nikae hapa niseme labda Tunduru Korosho sisi tulikuwa tunabeba hivi hivi hivi. Sio kweli.
Kama mlikuwa mnabeba yanaishia kule kule.
Inawezekana kama tulikuwa tunabeba sawa, kama tulikuwa hatubebi pia ni sawa. Kwa hiyo nimesema hivi vilabu kutokana na belief ya mtu. Unaweza ukabeba, unaweza ukafanya, mnaweza mkawa mnafanya. Kwa hiyo wewe kama una imani navyo, it's okay. Kwa sababu kuna wengine tunaamini Mungu, Mungu kwanza. Sasa kama mimi naamini Mungu kwanza afu wewe unakuja unaamini vitu vyako, hatuwezi kubond.
Si hivi hivi tunaubonda tuna Mungu.
Yeah, si wengine tuna Mungu.
Na kila kitu kinaenda sawa.
Alhamdulillah, mpaka leo tunaweza kujiokota.
Hakuna baya.
Yeah, hatunaga bias.
Pacome Zouzoua unamfahamu?
Yeah.
Huwa ukimtazama unachukulia ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji kama wachezaji wengine tu.
Kama wachezaji wengine.
Yeah, ni mchezaji kama wachezaji wengine.
Hana vitu extra.
Kila mchezaji hujua ana kitu chake extra.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo kikubwa ni kumrespect na baadaye kujua ni namna gani utaweza kudeal naye. That's the only thing. Yaani kila mchezaji ana kitu extra. Na ndio maana inaitwa timu. Kila mtu anakuwa na kitu chake, tunakicombine inakuwa timu.
Kwa tusitoke na mmoja mmoja.
Ndio maana nimesema I appreciate him.
Wewe jamaa, mechi ya Azam na Yanga, kocha wa Azam mpaka anaonyesha breach hivi.
Yaani ni kawaida kwa sababu unaweza kukuta labda kocha wa Azam alikuwa hamjui jina.
Jina.
Kwa hiyo ikabidi awaambie, awatumie message wachezaji wake. Labda mchezaji yule ambaye yuko tofauti hivi ndo anafanya kitu fulani. Kwa sababu ujue mwalimu akikaa nje sio maana yake amemaliza ameiachia timu. Kuna vitu anafuatilia, akiona pale source ya ile tatizo ni mtu fulani. Yule mtu fulani anaweza kumuita hata mchezaji wake wa jirani. Bwana, kuna mchezaji mmoja labda amevaa jezi namba 7. Yule ndo tatizo. Mkiweza kumdhibiti yule timu itatulia. Lakini sasa timu inakuwa iko kwenye pressure. Unaweza kuwa unamwambia mtu hakuelewi na mwalimu sasa anaamua kumtumia ujumbe mtu ambaye yuko katikati. Na hapo ndo kinapokujaga kuwa kisanga. Kwa sababu pressure inakuwa iko juu. Damu tayari inakimbia mwilini. Mtu anaweza akakuita hivi, usimsikie. Ndo mwisho wa siku walimu wanaamua kutumia labda njia ile. Unaweza kukuta labda alionyesha oya huyo mwenye breach ndo mtu ambaye anatuvuruga. Au la huyo rasta, kwa sababu unaweza kucheza labda na wale Dodoma Jiji. Wana yule mkosi ana rasta. Mwalimu hawezi kusema tena yule kwa hivi, lazima atatoa ishara ambayo itamaanisha watu anamzungumzia yule rasta.
Kwa hivyo. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Tariki, umeniambia ndani ya wiki mbili utakuwa umefanya maamuzi, eh?
Yeah, inshallah.
Tujue tunaenda timu gani.
Yeah.
Ila mikataba ipo. Maliza hapo si unaniambia
Mikataba itakuwepo tu.
tudili nao moja baada ya nyingine.
Taratibu tu, safari hatua.
No pressure.
No pressure.
Taratibu tu.
Wazungu wanasema no hurry.
Taratibu tu.
Taratibu.
Kaka, mimi nakushukuru sana.
Na nashukuru pia na nimefurahi kuja nini Rick TV, Rick Media TV.
Rick Media.
Rick Media. Okay, alhamdulillah nimefurahi kuja, nimekuja kupaona. Naamini tutakutana tena na wakati mwingine.
Hapa wewe hapa feel as a home. Jisikie kama uko nyumbani.
Nijisikia nipo nyumbani. Haina noma.
Au hutaki kujisikia kama uko nyumbani?
Hamna friji. Weka friji afu uone.
Uone kama hutojisikia upo nyumbani.
Yeah, I feel at home. Ujue ni sehemu ambayo unakuja unakutana na vijana wenzako ambao wana hustle, tunapambana kwenye kutafuta mkate wa kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia faraja pia.
TARIQ, kuna kitu kimoja ya tu. Kwenye kila maisha ya mchezaji kuna kocha mmoja ambaye anamchukulia kama baba, anamkumbuka kwenye career yake ya maisha ya soka. Yaani ukizungumza maisha yake ya mpira, kuna ile hata kama kuna siku anachukua tuzo, hata dedicate kwa yule mwalimu kwamba hii tuzo. Yaani nadhani utakuwa umepata picha. Kwa wewe ni kocha gani ambaye hutomsahau, unamchukulia kama baba, unamchukulia mtu ambaye alibeba funguo za wewe hapo ulipofikia?
Umeelewa? Huyu bwana walikuwa wawili. Mmoja anaitwa Salumu na mwingine anaitwa Levocatus. Hao mabwana nakumbuka 2005 wakati niko shule ya msingi. Waliniona mtaani yani nacheza. Walinifuata wakaniambia sisi tunataka uje ucheze kwenye timu yetu ya Yoso. Wakati huo mimi sijui yani mpira nini, mimi nacheza mpira for leisure tu. Ni bonde bonde hapa nenda zangu nyumbani wamepika vizuri, yani natafuta njaa tu nikale nyumbani.
Kwa makaratasi.
Kwa hiyo ni watu ambao na appreciate. Wapo Songea na huwa nikienda ni lazima nikutane nao.
Na lazima ubebe maboksi.
Alhamdulillah, ujue mtu aliona una kitu na wakati huo nilikuwa sieleweki yani. Wakaona da huyu dogo huyu ana kitu, ngoja tumsaidie. Wakanitoa pale wakanipeleka nikaanza kucheza Yoso.
Baadaye ndo nikaja nikapata familia ya mpira. Ujue maisha ya mpira bwana, kila siku unapata watu wapya na familia inaendelea kuongezeka. Kwa tokea wale jamaa wamenichukua hivyo, wakanifikisha hatua fulani, baadaye nikaja nikakutana na yani kuna watu ambao sasa wakaamua kunisupport totally mpaka leo nao. Mmoja anaitwa Fikira Swala, ni rafiki yangu mkubwa sana. Yeye ali appreciate akaamua kunisupport yani 100% kwenye mpira. Hana kipato, hana nini, lakini alikuwa yeye akikaa kiu yake kubwa ilikuwa ni kuniona nikicheza mpira. Na alhamdulillah saa hizi muda mwingi hata nikiwa nimetoka zangu mapumziko nikifanya nini, lazima nimtafute blaza, uko wapi? Tunakaa tunapiga story, kama tunaweza kutoka tunatoka, tuna enjoy. Kwa hiyo ni watu ambao wapo. Ila nilipofika huku ligi kuu, Francis Baraza, Malale ni watu ambao walinibadilisha kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, pamoja na Amani Josia, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kila siku wakini appreciate na kunipa nguvu. Bwana, unaweza ukifanya hiki, ukifanya hiki, unaweza kutoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni watu ambao nawa appreciate nao na ni wapo ambao nawasiliana nao mpaka leo.
Tunashangaa unaweza kuibukia kwa Malale.
Hapana kaka, mbona kama unataka kunigombanisha? Kwani mbona Amani ana timu, Baraza ana timu?
Hamna.
Kwa hiyo vyovyote inawezekana, siwezi kusema no au yes, lakini panapo majaliwa popote naweza nikawepo.
Shukrani sana kaka.
Shukrani sana boss.
Nenda kaitazame familia nyumbani.
Haya, shukrani. Karibu sana. Hope mwaka mpya naweza nikawepo Dar es Salaam, lakini najaribu kupigana mwaka mpya nikakae na familia Songea. Unajua mimi ni mtu ambaye nazihusudu sana familia. Mimi nikipata holidays mara nyingi napenda kwenda kukaa na familia, kwa sababu nakaa kwenye ligi miezi 8. Kwa hiyo ukipata muda wa kwenda kukaa na familia lazima uwe nayo jirani. Kwa hiyo natarajia mwaka mpya nitakuwa na familia nyumbani Songea.
Songea huko.
Ya.
Mimi nitakuja huko.
Karibuni sana. Natakiwa mje mtembee Songea, mje muone mji.
Sasa mimi kule si home.
Sawa, lakini si unaendaga wewe kama wewe. Kwa hiyo inabidi ije kama familia ya Rick. Bwana, tunaenda sasa kutembea. Nitawapa mwaliko one day mje. Tu enjoy.
Na sisi hatuna iana.
Karibuni sana.
Tariki, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, nashukuru pia boss.
Bwana huyu alikuwa ni kiungo wa boli Tariq Abdallah Simba ambaye tumezungumza naye hapa leo. Amefunguka mengi kweli kweli kuhusiana na maisha yake ya mpira, lakini amegusia yeye mwenyewe sasa hivi akiwa ni mchezaji huru. Amemaliza mkataba wake na kikosi cha Geita Gold. Sasa ni mchezaji huru. Tusubiri, tupo kwenye dirisha la usajili, tutaona ataibukia wapi. Mimi na wewe hatufahamu. Bwana, shukrani sana kwa kuifuatilia Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Ndugu yangu kabisa huyu. Kila kitu kiko sawa huko?